Ilibidi huyu Yesu afe kufanya fidia ya dhambi zetu sisi wanadamu, na ndicho kilichomleta kikubwa. Cha kufurahisha, hata kabla Yesu hajafa kutukomboa sisi, kifo chake kilishatabiriwa miaka mingi kabla. Mmesikia vizuri katika somo la kwanza, Nabii Isaya katika maono tu anaeleza huyu atakuja, atashikwa, atapigwa, atakufa na kwa kifo chake ataondoa dhambi. Lakini alikuwa hata yeye haelewi ni nini. Ni maono tu ambayo Mungu alimpa. Ajabu sana, ajabu kweli. Na katika Injili tulisikia tena, wameimba vizuri sana hawa maaskari, wanampiga Yesu majeledi, wanampiga makofi, wanampa ile taji la miiba, wanamtundika msalabani. Yote hayo yalishaonekana huko mbali kabisa. Na ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Kilichomshikilia Yesu pale msalabani sio tu ile misumari, hapana, ni pamoja na upendo aliokuwa nao kwa binadamu. Kwa sababu ingekuwa hana upendo, hataki kufanya kile kifo kitokee kwake, mbona angetoka tu akimbie. Lakini kwa sababu ya upendo wake akatulia pale. Na huu upendo ndio tunaadhimisha jioni hii, ndugu zangu wapendwa sana. Kwa nafasi hii tunapata ujumbe gani sisi tuliofika hapa saa hii? Kwanza kabisa nawaalika tuguswe kwa namna ya pekee kabisa na upendo wa Mungu. Hilo la kwanza, aliyekubali kumtoa huyu mwanadamu, huyu Yesu, aje kufa kwa ajili yetu. Narudia tena, kwa sababu wokovu wetu umelala hapo. Ukiondoa Ijumaa Kuu pamoja na ufufuko wa Yesu wa Jumamosi na Jumapili, haina maana kuongea kuhusu Kristo. Sasa tunaweza kufanya anayotuagiza Mwenyezi na tukamgeukia na tukapokea sasa, kwa sababu Yesu ameshakufa. Unaona? Ameshafungua njia, ameshakuwa daraja. Lakini kabla ya kifo chake Yesu, mwanadamu tusingaliweza, ilikuwa haiwezekani tu. Sasa uwezekano upo kwa sababu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo shukrani yetu basi ionekane katika juhudi zetu za kukwepa dhambi. Ndio ujumbe wa kwanza jioni hii, ndugu zangu. Na isitoshe, kama tunakosa kama wanadamu, tujitahidi kupata upatanisho. Si mambo yameshafunguliwa, mlango uko wazi. Hivyo kwa hiyo sakramenti ya upatanisho, maungamo tunapoita, muhimu sana kwa maisha yetu. Njia ni wazi, narudia. Pia tupende kukutana naye katika sakramenti mbalimbali. Na tujue kwamba tunapowabatiza watoto wanapata nafasi ya kuondoa ile dhambi ya asili na kuwa watoto wa Mungu na kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wale wote ambao mna watoto wadogo hamjawabatiza, ni wape wito, batizeni watoto waweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini tunapoongea kuhusu kutafuta msamaha wa kila mtu binafsi, tupende pia kusameheana sisi kwa sisi. Ndicho kama Yesu anakuja kufa ili sisi tusamehewe, kwaje wewe ushindwe kumsamehe mwenzako? Kwa hilo nalo naomba tulibebe lilivyo, tukaliishi, muhimu sana. Na pia tuache tabia ya kuweka kinyongo, tabia ya kupenda kulipiza kisasi. Si ya Kikristo hiyo. Sio Yesu aliyekufa leo hata kidogo. Najua kuna wengine tunaweka kisasi mpaka unaugua. Wengine unapata vidonda vya tumbo kwa sababu ya kuweka kisasi na kinyongo. Yesu ameshaondoa hiyo. Achana na hiyo. Kwa nini uugue kwa jambo la kipuuzi kabisa? Tusiweke kinyongo. Lakini pia tukubali misalaba katika maisha yetu. Nakumbuka Yesu kusoma Mathayo nadhani sura 16 mstari wa 24 hivi, anatuambia tubebe misalaba yetu. Hivi misalaba yetu chanzo chake ni nini? Chanzo cha misalaba yetu ni nini? Chanzo cha kwanza ni maumbile, nature. Vitu kama magonjwa ambayo ni msalaba mkubwa sana kwa wengi, Au kifo kinapotokea kitu kinaumiza, au kame au mafuriko, hayo ni misalaba, lakini hiyo inatokana na maumbile kutoka kwa Mungu hivyo. Lakini pia chanzo cha pili ni sisi wenyewe. Ukiwa na roho ya kuuliza kwa nini, utakuwa na msalaba mkubwa kweli kubeba, mkubwa tu. Ukianza kutazama mwenzako na kusema kwa nini huyu, kwa nini yeye awe nacho, kwa nini awe na cheo cha huyo, kwa nini awe na kazi hiyo yeye, utaumia kweli. Na huo ni msalaba unaojibandikiza wewe mwenyewe kabisa, na utakutesa kweli. Sasa dawa ya misalaba ya namna hiyo ni nini? Kwanza ule ambao unatokea kwa sababu ya maumbile ni kumwomba Mwenyezi Mungu aondoe hiyo misalaba. Lakini kile kinachotuhusu sisi wenyewe ni swala la kubadilika sisi wenyewe. Kuna sababu ya kubeba msalaba ambao haukusaidii kabisa. Lakini chanzo kingine cha misalaba ambayo inatusumbua ni watu wasiotupenda. Wataweza kusema maneno au vitendo vikakuumiza we. Sasa leo niwakumbushe, waombee hao. Ndio maana Yesu anasema wapende na maadui zako, waombee wabadilike. Hilo la kwanza. La pili, usiwajali sana. Ukiwajali sana utaumia kweli, sawa eh? Na la tatu, usirudishe ovu kwa ovu, usilipize kisasi, haisaidii, haisaidii kabisa. Kitu cha nne ambacho kinasababisha misalaba katika maisha yetu ni kuishi maisha yasiyo maadilifu. Yenyewe yanaleta misalaba. Kwa mfano, ukiendekeza tabia mbaya, Ukiendekeza tabia mbaya, ndugu yangu wewe, kwa mfano wewe unakuja mlevi sana, huu mwili utachakana, utaharibikiwa tu, na utakuwa ni msalaba unalibeba ile mwili wako. Au hata chakula ukila bila kuwa na mpango, unaweza ukabeba msalaba likubwa tu kabisa. Unajua magonjwa mengine tunajisababisha wenyewe, alafu unasema oh, mimi kumbe wenyewe tumesababisha. Kwa hiyo leo tunapoongea kuhusu msalaba, tujaribu kuona maeneo mbalimbali ambayo kwayo tunasababisha misalaba ambayo haina maana. Kwa nafasi hii naomba tunapokwenda kwenye sikukuu ya Pasaka, ni waombe sana madereva, na ninyi msisababishe misalaba mingine kwenu na wale wapita wanaotembea barabarani. Unagonga watu, unawavunja vunja, unawekea msalaba ya nini? Endesha taratibu. Kama umelewa, paki gari yako hapo, tembea kwa miguu kwenda nyumbani kwako, au uache kunywa, unywe kiasi. Kwa nini usababishe misalaba kwa watu wengine? Kwa hiyo ndugu zangu, tukubaliane ile misalaba tunayojitakia wenyewe tuipige marufuku. Usitafute msalaba afu ulalamike. Piga marufuku kabisa katika maisha yako. Na ile ambayo hatuwezi kufanya lolote tuibebe kwa kumwomba Yesu atusaidie, atupe nguvu. Ni kama fikiri unakutana na mama fulani hivi amebeba mchanga wa kilo 10. Ukimwambia mama pole, ataitikia, si ndio? Sema asante sana. Lu, tena kushukuru umempa pole. Lakini mama huyo huyo, nimesema mchanga kilo 10. Ukimkuta amebeba mtoto wake mgonjwa mwenye kilo 15, ukamwambia mama pole kwa huo mzigo, atasemaje? Atakwambia asante? Atakwambia asante? Kwa nini? Kwa sababu mtoto ni mtoto, anampenda, sio mzigo, hata kama ni mzito kuliko mchanga. Ndio maana Yesu anasema bebeni msalaba yangu pamoja nami, kwa sababu ndani yake kuna upendo unaotusaidia kubeba msalaba. La mwisho ambalo ningependa kugusia ndugu zangu ni tendo ambalo litafuata muda mfupi ujao, tendo la kuabudu msalaba. Tumalize. Unajua tendo la msalaba ni mti ambao Yesu amesulubiwa juu yake, wote tunajua, na tunauheshimu kwa sababu juu yake wokovu umeingia duniani, sawa eh? Lakini wakati huo Msalaba ni alama ya ile sadaka aliyotoa Yesu. Pia tukumbuke tunapokuja kuabudu msalaba, sio kwamba tunaabudu ule mti kama limti lilivyo. Nyuma yake ni yule Yesu aliyetundikwa juu yake akaleta wokovu. Nilisema hilo vizuri, kwa sababu watu wengine wanasema jamaa wanaabudu mti, wana akili nzuri. Tafadhali, huo mti una historia yake muhimu sana, na ni alama pia ya upendo wa Mungu aliyemtoa Yesu akafa kwa ajili yetu. Kwa hiyo nitaomba tunapokuja tuje na hayo kichwani, na pia nitaomba tusiupake mate tafadhali. Unafika tu mbele ya msalaba, unauinamia na utakuwa umeshapata baraka nyingi sana. Mwenyezi Mungu atusaidie ili hilo tendo tuweze kulifanya vizuri wakati utakapowadia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha maombi. Tusimame.
Maombi kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya kuliombea kanisa takatifu. Enyi ndugu wapendwa sana, tuliombe kanisa takatifu la Mungu, ili Mungu Bwana wetu apende kulijalia amani, kulikusanya na kulilinda popote duniani. Pia tujalie sisi tumtukuze Mungu Baba Mwenyezi katika maisha ya amani na usalama. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele,
E Mungu Mwenyezi wa milele, uliowafumbulia mataifa yote utukufu wako katika Kristo, uilinde kazi ya huruma yako, ili kanisa lako lililoenea popote duniani liendelee kwa imani thabiti kuliungama jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
kwa ajili ya kumwombea Baba Mtakatifu, tumwombe pia Baba Mtakatifu wetu Francis, ili Mungu na Bwana wetu aliyemteua katika daraja ya uaskofu amlinde akaye mzima na salama kwa ajili ya kanisa lake takatifu, apate kuliongoza taifa takatifu la Mungu. Tuombe. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye vitu vyote huumbwa kwa uamuzi wako, uyasikilize kwa wema maombi yetu. Umlinde kwa huruma yako huyo mchungaji mkuu uliyemteua kwa ajili yetu, ili jamii ya Wakristo ambao wewe mwenyewe unawatawala chini ya huyo mchungaji mkuu waongezewe mastahili ya imani yao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya kila daraja na cheo cha waamini, tumwombe pia askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Willibrord Kibozi, Maaskofu wetu, mapadre, mashemasi wa kanisa na jamii yote ya waamini. Tuombe. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye Roho wako hutakatifuza na kusimamia mwili wote wa kanisa, utusikilize sisi tunaowaombea watumishi wako, ili wote kwa msaada wa neema yako wakutumikie kiaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wakatekumeni, tuwaombe pia wakatekumeni wetu, ili Mungu na Bwana wetu azibue masikio ya mioyo yao na afungue mlango wa rehema yake, kusudi wakisha kupata maondoleo ya dhambi zao zote kwa njia ya maji ya ubatizo wa kuzaliwa upya, nao pia wawemo ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, unayelistawisha daima kanisa lako kwa kulipatia wana wapya, waongezee imani na akili wakatekumeni wetu, ili wakisha kuzaliwa mara ya pili katika kisima cha ubatizo wahesabiwe kati ya jamii ya hao uliowafanya watoto wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya umoja wa Wakristo, tuwaombe pia ndugu wote wanaomwamini Kristo, ili Mungu na Bwana wetu apende kuwakusanya katika kanisa lake lililo moja kuwalinda hao watenda ukweli. Tuombe. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, unayeyakusanya yaliyotawanyika na kuyalinda yaliyokusanywa, ulitazame kwa wema kundi lake mwanao, ili wale waliotakaswa kwa ubatizo moja waunganishwe kwa umoja wa imani na kifungo cha mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya Wayahudi, tuwaombe pia Wayahudi ambao Mungu Bwana wetu alinena nao kwanza, ili awajalie wazidi kulipenda jina lake na kwa waaminifu katika kuishi agano lake, na kwa waaminifu katika kuishi agano lake. Tuombe. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, uliyempa Ibrahimu na uzao wake ahadi zako, usikilize kwa wema maombi ya kanisa lako, ili taifa hilo ulilojipatia kwanza lijaliwe kufikia utimilifu wa ukombozi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wasiomwamini Kristo, tuwaombe pia wale wasiomwamini Kristo, ili wakiangazwa kwa nuru ya Roho Mtakatifu wapate nao kuingia katika njia ya wokovu. Tuombe. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, wajalie wale wasiomwamini Kristo na wanaoenenda mbele ya uso wako kwa moyo mnyofu waupate ukweli. Nasi kwa kuzidi daima katika kupendana na kwa kufanya bidii kulifahamu kikamilifu fumbo la uzima wako, utufanye tuwe mashahidi kamili wa mapendo yako ulimwenguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wasiomwamini Mungu, tuwaombe pia wale wasiomwamini Mungu, ili kwa kuyafuata kwa moyo mnyofu yaliyo mema wastahili kumfikia Mungu mwenyewe. Tuombe. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, umewaumba wanadamu wote ili wakutafute daima kwa hamu na wakikupata watulie. Tunakuomba utujalie ili watu wote, licha ya vizuizi vyovyote vya uovu, kwa kuzipokea ishara za wema wako na ushuhuda wa matendo mema ya wale wanaokuamini, wapate kufurahi katika kukuungama wewe uliye peke yao Mungu na kweli na Baba yetu sisi wanadamu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya viongozi wa serikali, tuwaombe pia viongozi wote wa serikali, ili Mungu Bwana wetu aelekeze akili na mioyo yao kadiri ya mapenzi yake, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli. Tuombe. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, mioyo ya watu na haki za mataifa zimo mikononi mwako. Waangalie kwa wema wale wenye madaraka ya kutuongoza sisi, kusudi kwa majaliwa yako wadumishe popote duniani ustawi wa mataifa, usalama wa amani na uhuru wa dini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wenye taabu. Enyi ndugu wapendwa sana, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili atakase ulimwengu na upotovu wowote, aondoe magonjwa, afukuze njaa, ayafungue magereza, azifungue pingu, wanaosafiri wajaliwe usalama, walio mbali warudi makwao, wagonjwa wapone, na wanaokufa waokoke. Tuombe.
Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe faraja ya wenye kusikitika na nguvu ya wanaoteseka. Yafike kwako maombi ya wanaokulilia katika taabu yoyote, ili kwa rehema yako wote, kila mmoja katika shida yake, wafurahie kusikilizwa. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa hatua inayofuata ni kuleta msalaba, kufungua, na baadaye tutaanza kuabudu msalaba. Endelea kuwa nasi hadi tutakapotoka hapa kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba.
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Ibada hii ya kuabudu msalaba, tunaomba tuunganishe mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza, misalaba itakuwa mingi, itaenda mpaka nje huko kwa sababu ya umati uliokuwa mkubwa, na kila anayeenda kuabudu afanye na sadaka yake wakati ule ule. Tusirudie tena kwa sababu tuko wengi, muda ni mali. Kwa hiyo tunaomba watumishi mweke masanduku kando kando ya misalaba yote ili zoezi hilo liweze kwenda vizuri. Samahani, samahani. Huu ambao ni mwepesi uende kule nyuma, huu hapa ushuke hapa, na mingine itatoka huko nje, mikubwa na midogo itakuwa, ili tuweze kuharakisha hili zoezi. Huu uende kule nyuma. Samahani. Kwaya, twende.
Sehemu ya pili, tunaingia sehemu ya tatu ya komunyo takatifu. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umetuisha kwa njia ya kifo kitakatifu na ufufuko wa Kristo wako. Tunakuomba udumishe ndani yetu kazi ya rehema yako, ili kwa kushiriki fumbo hili takatifu tupate kuishi katika uchaji siku zote. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Inameni mpate baraka. E Bwana, tunakuomba baraka zako nyingi ziwashukie watu wako ambao wamekumbuka kifo cha mwanao kwa kutazamia ufufuko kwao. Wapate rehema, wajaliwe kitulizo, waongezewe imani takatifu na wathibitishwe ukombozi wa milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naam, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Radio Maria Tanzania pamoja na Radio Mwangaza, sauti ya amani na upendo. Hivi ndivyo tunavyotamatisha liturujia hii au ibada hii ya Ijumaa Kuu kutoka katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba hapa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Mpendwa, kabla hatujafunga matangazo haya, nikukumbushe machache ya kuzingatia hasa tunapoendelea na huu ukimya mtakatifu. La kwanza ni kutokana na liturujia pamoja na amri ya kanisa au amri za kanisa. Basi siku ya leo ambao ni siku ya Ijumaa Kuu, haturuhusiwi kula nyama katika vyakula ambavyo tumekatazwa ni hivyo, lakini pia tunaagizwa kubaki kwenye ukimya, yani tukitafakari mafumbo haya ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi ni kusihi uendelee kuyaishi hayo, lakini kwa mwendelezo wa matangazo na habari mbalimbali tunapoelekea kwenye sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, usisite kuendelea kutufuatilia kupitia masafa ya Radio Mwangaza pamoja na masafa ya Radio Maria Tanzania, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp kwa jina la Radio Mwangaza Digital au Mwangaza FM na Radio Maria Tanzania pamoja na Radio Mbiu Sauti ya Faraja kule Kagera. Mimi ni Geoffrey Rweyunga na mwenzangu ni Ndahani Chikoti Lugunya ambaye tumeshiriki kwa ukaribu sana kukuletea mubashara liturujia hii au ibada hii ya Ijumaa Kuu ambayo ilikuwa na mambo makuu mawili, ikiwa la kwanza ni sehemu ya neno, kwa maana tumesikiliza masomo na Injili, pia tumepata homilia kutoka kwa Mhashamu Askofu Mkuu. Lakini jambo la pili ni ibada ya kuabudu msalaba mtakatifu, ambalo jambo linaambatana na kutoa sadaka zetu. Hayo ndiyo mambo makubwa ambayo tumeweza kuyaona au tunayaona kila mwaka kwenye liturujia hii ya Ijumaa Kuu. Tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hadi tulipotamatisha. Kwa hiyo basi, msikilizaji na mtazamaji, tunakushukuru iwe na tunakuomba uendelee kutufuatilia. Ndani Chikoti Lugunya, mwambie neno moja tu msikilizaji, tukizingatia kwamba tuko kwenye ukimya mtakatifu.
Asante sana Geoffrey Andrew Rweyunga kwa nafasi hii. Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na mtazamaji wa chaneli zetu za YouTube ya Mwangaza Digital pamoja na Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Mwenzangu Geoffrey Andrew Rweyunga ameweza kukuelezea mengi, nami basi sina haja ya kuendelea kukujuza mengi sana, kwani kwa leo ni Ijumaa Kuu na basi kiliturujia ni ukimya mtakatifu kama ambavyo amesema Geoffrey Rweyunga, na hata waamini humu ndani kanisani wameweza kutoka kwa ukimya mkuu. Niseme tu kwamba hadi kufikia hapa tuna la ziada, lakini nimkumbushe msikilizaji wetu kwamba matangazo ibada ya kesha la Pasaka, misa takatifu ya kesha la Pasaka, basi kwa siku ya kesho yatakujia kutoka katika parokia Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Lakini kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Meza matangazo alikuwepo hapa mwenzangu Geoffrey Andrew Rweyunga kutoka Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Lakini pia alikuwepo Juventus Mugendani, alikuwepo Bilali Ali, alikuwepo Derek Chomi ambao wao wametufanikishia matangazo haya kwa upande wa digital. Studio nambari 1 Kisasa alikuwepo mwenzetu Lilian Vincent ambaye amehakikisha basi matangazo haya yanakufikia kwa uzuri kabisa popote pale ulipo. Hivyo basi nasi hatuna la ziada, tukutakie tu usikilizaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Lakini pia endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Mwangaza Digital pamoja na Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwake, kupitia mitandao yake yote. Tuna ziada kwako Lilian Vincent, studio zetu nambari 1 Kisasa. Kama unatupata, pokea matangazo haya na tumsifu Yesu Kristo.